Sana. Wengi sana. Kwa hiyo unasemaje sasa katika kupimwa ile mimi nipoje je na ile kazi, maana huo muda ushaenda sasa, wanataka kuni yani ni wajue nimeiva kabisa, nishaipenda. Nikasema mimi ninao. Unasemaje sasa? Wakaniuliza, wakanipa mtego, unasemaje sasa? Na sisi tuwalipizie kwa sababu sasa hivi una nguvu, unaweza kufanya jambo lolote kwa wale pale wale, yani kama sisimizi vile unavyomuona sisimizi, unaweza kumuua kwa kucha tu. Nikasema yeye lazima tuwafanyie malipizo. Sasa katika kufanyia malipizo, vitendo nilivyovifanya nilikuwa vya unyama sana. Wa kwanza alikuwa ni mtoto wa shangazi yangu, mtoto wa shangazi yangu wa kike. Yule mtoto wa shangazi yangu kipindi naishi, maana kuna kipindi nilienda kuishi kwa shangazi yangu. Kipindi naishi kwa shangazi yangu alifanyaga tukio moja la ajabu sana, afu mimi nilikuwa naishi maisha fulani ambayo mimi kwanza kuiba siwezi. Yaani kuiba hela ndani au nini mtu kumdhuru mtu labda hivi kumpola, si niseme kumpola, siwezi. Sasa siku najiandaa nataka kwenda zangu shule, nakumbuka nipo darasa la 4. Yes. La 4, yes, la 4. Nipo darasa la 4. Yeye akamchukuliaga hela shangazi. Alimchukulia shilingi 1000. Kipindi hicho 1000 ni nyingi sana. 1000 ni nyingi sana. Alafu shangazi yangu alikuwa soma maisha ya mazuri hivyo. Tulikuwa tunaishi yani asubuhi tunakula miogo. Labda saa 4 mtoka shule nakula miogo, mchana ile unaweza kaua winga mpaka usiku mnakula ubwabwa kwa sababu alikuwa ni mkulima. Mnakula ubwabwa. Labda siku mmepata mnakula mchana ugali, au siku nimetoka nimeenda nyumbani na kwa baba nakula ubwabwa au ugali mchana hivyo. Sasa siku hiyo alinifanyia tukio la ajabu, alinisingizia nimeiba. Afu hamna kitu nilikuwa nachukia kama ukaambia ni mtu nimeiba. Sababu nilikuwa mwaminifu mimi, naaminika. Na yani hata siku hiyo, siku ya msiba wangu alikuja kutangaza mimi nimekufa, alikuja watu wengi sana ambao wasema yani huyu mtoto alikuwa mwaminifu, kijana mdogo nini nini. Sifa nyingi, si unajua marehemu vile anapataga sifa. Ehe. Basi nikasema huyu mimi ashanisingizia nimeiba 1000. Sasa huyu katika maisha yake huyu nitakuwa nampa tabu huyu. Kwa kosa, yani kwa kosa dogo ambalo nikaenda kumhukumu, yani jambo ambalo nilikuwa nawaza yani la kumsamehe. Sasa mtu kukusingizia umeiba afu hujaiba alikuwa akachukua yeye. Si jambo la kawaida bwana kusingizia ukafungwa, lakini sikufungwa, sikufanya, nisema nilisemwa tu. Na ile uzuri wake sikuchukua mimi, nilisachiwa, sikuonekana na hela, ila nilihama pale kwa shangazi yangu kwa sababu ya kuonekana mimi nimeambiwa tabia ya mwizi, mimi sikupenda ile kile kitendo. Sasa nikasema huyu alinisababisha mimi nikaonekana mtu mbaya katika jamii. Basi sasa ngoja sasa nimuonyeshe katika mazingira yake. Cha kwanza nilichokifanya nikamzuia asiolewe. Cha kwanza nilichokifanya kwanza nikamzuia asiolewe. Alikuwa ana bahati ya kupata wanaume tena wenye hela na wenye kumpenda. Ila anaishaga tu kumpa mimba, afu zile mimba mimi huwaga naziharibu. Uharibuaji wangu unajua upoje? Yaani akishapata mimba, nikishajua tu tayari kashapata mimba, namsubiri miezi yangu 4 5. Yaani kila siku ya Mungu, kila siku ya Mungu kuna kidude fulani nilikitengeneza hivi. Kile nilikuwa nimetia vitu fulani ambavyo vinamsababisha yule dada yangu awe anajisikia. Yaani usiku tu ikifika usiku yeye halali. Tumbo linamuuma, tumbo linamuuma. Yaani alafu miezi 5 sasa. Mara 10 ingekuwa 6 7 kusema nataka kuzaa njiti. Yaani tumbo linamuuma, linamuuma sana kusema mpaka uchungu, yani anasema nipeleke hospitali, napeleka hospitali wapi? Yaani zinaisha hela tu. Sawa. Na akienda hospitali huko inatumika mahela. Ile mimba ikishafika miezi 7 8 naenda naiharibu. Kwa anakuwa anagharamikia hewa. Nimefanya hivyo ndani ya miaka yule nilimfanyia miaka 3. Miaka 3 yote kile kushika mimba. Yaani anaposhika mimba mimi namfanyia vitendo vya kishenzi kama hivi. Na katika siku hizo ninavyomfanyia ushenzi huo, na kuna wengine ambao walikuwa wanafanyia ushenzi katika maisha yangu. Mwingine mama yangu mdogo. Nakumbuka kuna siku niliendaga kumwomba nauli ya shule. Katika kumwomba nauli ya shule, kwa sababu shule kwetu ni kilomita 7 kutoka hapo napoishi mpaka shuleni. Ya gharimu usafiri wa pikipiki au usafiri wa gari, kulikuwa na gari special ya wanafunzi. Nenda kumwomba nauli ya shilingi 1000. Hiyo nipo sekondari.
Alinitolea maneno machafu sana kiasi cha kwamba nikaumia katika nafsi yangu. Nikasema da, huyu mamangu mdogo kweli, mamangu mdogo kabisa, amezaliwa na mamangu tumbo moja. Sawa. Akanitolea maneno makali ya kashfa nini, akawa mimi nilikuwa naenda shule sina hela ya kula, sina hela nini, lakini yule mamangu mdogo alikuwa na biashara na kila siku ni yani kila anajua kabisa mimi maisha yangu magumu, lakini alikuwa kila siku yeye ni kutoka kwenye pala. Siku hiyo alifikia hatua alinitolea maneno makali sana. Yale maneno siwezi kuyatamka kwa sababu ni aibu. Ni aibu. Katika jamii, lakini ni mamangu mdogo kabisa, amenifanyia majambo ya kishenzi. Nilichokuwa nakifanya mimi sasa kwa yule mamangu mdogo baada ya mimi kuingia katika kile chama. Na yeye kwanza nikamzuia kwanza asiolewe. Afu nikamuingizia vitu kichwani, yani kwa kama na majini si majini, mapepo si mapepo. Ile biashara yake nikanaifanya ni asiendelee, sio mtu wa kuendelea. Yani ni mtu wa unajua unafanya biashara afu unakutana na madeni. Nikanamfanyia ushenzi wa yani yeye kila atafanya biashara, ataweka mzigo, madeni. Aenda kwenye mikopo, anadaiwa mikopo, alikuwa na kiwanja kikauzwa kile kiwanja. Yani vile vitendo vya kishenzi vinavyomfanyia sasa mimi kwangu nafsi yangu sasa ule unyama ninaofanya sasa nafsi yangu inalizika. Na alikuwa na mtoto ambaye mtoto alikuwa anampenda sana wa kiume, na ana mtoto huyo mmoja. Nilichokifanya mimi sasa kwa yule mtoto, nikasema usema mapenzi yote hapo kwa mtoto wake. Yule mtoto si wa kiume. Nilichomfanya mimi, yani nikamfanya akawa, kwa sababu yule dogo nilikuwa na mapenzi naye kipindi hicho, lakini sasa mimi nishaingia katika roho ya unyama. Nimemsababisha yule dogo asitamani kuwa na wanawake. Ila sio shoga, ila asitamani kuwa na wanawake. Sawa, ana nguvu freshi, yani nguvu za kiume anazo safi na kila kitu, yani mwanaume lijali, lakini anaga habari na wanawake. Yani yeye maisha yake ni mtu tu anaishi nyumbani, akipewa kazi labda kufanya hivi, yani mtu wa kufanya kazi za nyumbani na wala anaga mambo ya kijiweni sijui nini. Yani maisha yake kilofalofa tu, ameishi kilofalofa. Yani sasa baada mimi kutoka katika hichi chama ndo sasa hivi kidogo anaanza kuishi katika maisha nini, lakini nimemfanyia ushenzi sana. Dogo atamani wanawake, atamani nini. Mamangu mdogo na mabiashara anafanya madeni anamuandama, na mpaka leo mengine madeni mengine bado anayo, anaishi kwa kujificha. Nimemwekea madudu kichwani. Sawa. Nilimwekea madudu kichwani. Yani alikuwa ni mtu usiku yani kuna siku special ambayo nampangia, sema sasa leo naenda kumtembelea leo. Siku hizo ambazo mimi nitakuwa kwenye chama kule, tushafanya ushenzi wetu labda mapema. Maana mida unajua inakuwa ni mida ya usiku sana. Labda inaweza kaa saa 8, saa 7 usiku, saa 9. Kwa ile inakaribia alfajiri, labda naenda pale namfanyia mambo ya kishenzi kuhusu biashara, namfanyia yani nilikuwa ni mshenzi wa tabia. Mshenzi, unajua mshenzi? Ehe. Basi nikanafanya wale watu, kuna marafiki zangu nao walikuwa wanafanyia ushenzi kuhusu wanawake. Kuna rafiki yangu mmoja nikamuingizia jini mahaba. Yeye akawa anajisikia kufanya, yani analala anajisikia kufanya mapenzi. Kumbe anafanya mapenzi na jini. Yaani kitu ambacho sio jini, yani kitu tumekiumba sisi hapa. Yaani usiku akilala apate fikra kujisi kufanya mapenzi. Aka yani mambo ya wanawake alikuwa hana tena na yeye. Ehe, na yeye mambo ya wanawake akawa. Yaani kamfanya kama alivyokuwa mdogo wangu, lakini yule mdogo wangu sikumwekea kitu cha kufanya nacho mapenzi. Ila yule nilikuwa tunavuna yani vile anavyofanya mapenzi, tukawa tunavivuna vile vitu anavyovifanya, yani baada unajua kufanya mapenzi. Ehe, tunavivuna, tunaenda kuvihifadhi, tunatumia sisi katika matumizi yetu mengine, yani madogo madogo. Yani kwa binadamu kuna vitu ambavyo vinatumika katika mambo ya kishenzi ambao mwenyewe ukiambiwa utashangaa sana, ambao siwezi kuvisimulia vingine. Sawa. Basi na kuna rafiki yangu mmoja nifanyaga ushenzi kwa mwanamke. Nilikuwa na mwanamke wangu, yule mwanamke wangu yeye anamfahamu na mimi namfahamu, yani sijua rafiki. Ehe, anakuja shemeji yako kaja bwana, huyu ni hivi hivi, siku anapika tunakula pale, unajua. Tena anakuja kwake kwa sababu kipindi hicho mimi nakaa nyumbani, anakuja kwake, anafikia kwake. Anapika mchana tunakula, usiku anaondoka mwanamke, mimi namwachia chumba chake na anafanya mazingira yake. Akaja akamtongoza yule mwanamke, yani alinipondea mimi kuonekana mimi sina kitu naishi nyumbani. Hasa alikuwa hajui kama mimi nasoma, yeye naye alikuwa anasoma, lakini yeye alikuwa kwao kulikuwa na chumba cha nje. Sawa. Chumba cha nje ndio kile tuna wenyewe vijana tunasema ghetto. Ehe. Nasema ghetto. Kwa hiyo jamaa alikuwa na ghetto. Sasa mimi kwa hasira zangu na ile roho mbaya yangu nilikuwa chuki nilotengenezewa kule katika kile chama, Nikaamua kumfanya nini ujue? Nilimfanya kitendo kibaya sana. Alikuwa yani kwanza alikuwa ananepeana, alikuwa na nyuma huku kumejazia. Sawa. Afu akawa yani nilimbadilisha kifupi, yani alikuwa shoga. Shoga, yeye anapenda wanaume. Watu wakashangaa kwa sababu alikuwa na mtu wa wanawake sana, akashangaa inakuwaje sana huyu jamaa ghafla tukabadilika nini na nini na nini. Kumbe mimi hapa ndo nilifanya ushenzi ule. So mimi yani akili ya chama, kile chama nilichokuwa nacho cha yule jirani yangu ambaye ameniingiza mule, ndio tukawa tunamfanyia vile. Na kweli nilifanya unyama mwingi sana, unyama tena unyama wa kutisha. Na katika hiyo yote kuna sehemu nayo nakumbuka katika kulipiza kisasi changu kuna mshikaji mmoja ambaye naye ashaye kutoka kimapenzi na mtu wangu. Sasa yule mshikaji naye alikuwa kidogo yule nahisi sijajua kama atakuwa Freemason au atakuwa yeye kajikita sana kwenye mambo, lakini mimi naamini yule naye atakuwa sio mtu wa kawaida, kwa sababu nilipata tabu kidogo. Maana mimi katika chama chetu walikuwa wananiogopa sana. Na alikuwa na mimi jambo sikuwahi kufelishwa katika majambo yangu yote, japokuwa nilikutana na misukosuko mingi katika majambo yangu, ila sikuwahi kufelishwa. Ila na misukosuko nimekutana nayo mingi sana katika utendaji wangu wa kazi. Ila kwanza kabisa msukosuko wangu wa kwanza kabisa ulikuwa ni kwa huyo mshikaji ambaye alimchukua demu wangu, kisa yeye alikuwa na hela. Yule alomchukua demu wangu kisa alikuwa na hela, nilichojaribu kufanya mimi kumfilisi kwanza. Awe anapenda wanawake sana. Mwanzo nilikuwa namwekea dawa za kawaida kawaida tu. Mwanzo ile akawa anaingia, akawa mtu wa familia yake kana anaitelekeza, mtu akwenda maklabu, wanawake sita, yani milioni 3 4 5 6 kutumia kwa siku moja, yani kwa so siku, yani usiku ule. Bia sijui nini, mapombe makali ya bei juu, kawaida, vyakula ya bei juu. Ila nyumbani kwake huku wanakula kawaida tu kama nyama nini, maana kwa kidogo ana hela nyingi sana, utajiri wake ni mkubwa kidogo. Sasa sijui ile hali akaigundukia, sio aligutuka, sijui ilikuwa ni vipi. Maana kuna siku nilienda, kuna kitu nitaka nikakifanye kwake. Maana nitaka nimuingilie mke wake, yani kama jini. Maana mimi nilipize. Kwa sababu katika chama kule tulivyokuwa tumenini, tunapoishi kule, tulipoikuwa katika saa nyingine, wanawake walikuwepo, lakini mimi nilikuwa wanawake siruhusiwi kutoka, yani kuwa nao katika mahusiano. Sababu nilikuwa naishi kama kawaida, yani na hisia nini na kila kitu. Na mimi nilikuwa nikitaka wanawake, kweli ile dunia waliniambia nitakia kitu ninachokitaka nitakipata, lakini sio, yani sio kupitia dunia ya kawaida. Mimi nilikuwa nikitaka wanawake, nabadilishwa sura, napelekwa sehemu, nakutana na mwana, yani na wanawake, afu mfukoni nina hela, unajua hela? Sawa, nina hela za kishetani zile. Kifika pale matumizi, mwanamke mzuri naondoka naye. Sasa nilichotaka kwenda kufanya kwa yule mshikaji, siku nimeenda kwake usiku kimazingira, mida yetu ya kazi, nikasema sasa leo naenda kumuingilia yule mwanamke wa yule jamaa ambaye amenifanya mimi ushenzi. Kweli nimeenda zangu pale. Sasa nimeenda kwanza tu kufika pale mlangoni, yani mlango kwenye maana alikuwa na nyumba na geti, yani wakishua, si unajua. Nimefika pale nataka kuingia ndani, kuna vitu katika mwili wangu vikawa vina, yani kama signal fulani hivi inaniambia pale, yani pale ninapopita pale sio sehemu sahihi. Lakini kasijatambua kwa namaanisha vile, maana nilikuwa nasikia tu mwili una vibrate, afu ilikuwa sio kawaida yangu nikienda katika kazi zangu. Sasa mimi nikajiongeza sasa, hapa kutakuwa na shida hapa. Nikapata mawasiliano kwa wakuu zangu, unapoenda hapo kuna shida, hebu badilisha sehemu. Pale pale na mimi nikafanya mitambo. Si unajua mimi yani nina power. Nikafanya majambo yangu pale, nilitumia nguvu nyingi sana mpaka kuingia mule ndani. Sababu nilikuwa ni mbishi, nataka nipitie pale pale mlangoni. Lakini nilishindwa kupita pale mlangoni, nilipotaka kupita nikabidi nikazunguka tena, nikaingia kwa njia nyingine. Kweli nikaingia ndani nikakuta amelala. Amelala yule mwanaume, amelala yule mwanamke. Nilichokifanya mimi sasa, nikamtoa yule mwanamke mule ndani. Akawa amejisikia haja ya kukojoa.
Baada ya kumtoa nikampeleka wapi? Chooni. Yule kaenda kukojoa chooni, nikarudi kwa mwanaume. Mwanaume nikamsababishia tumbo la kuharisha, yani nikamsababishia tumbo linamuuma, yani ajisikie kunya tu. Muda mwanamke anatoka chooni anakuja ndani, yule mwanaume anaenda chooni, anaenda kunya. Choo cha ndani. Nilichokifanya mimi sasa, nikajibadilisha sura, nikachukua sura ya mwanaume, nikaingia mle ndani, yule muda ule po chooni mle. Na yule yani nikamvumbaza kuwa asiwaze kutoka sasa hivi wala asiwaze nini. Alafu unajua mke wake naye alishakuwa na, yani walikuwa kama vile wanaishi, lakini mke wake alikuwa kama vile sometimes ana hasira hasira. Na siku hiyo yani ilikuwa siku ambayo jamaa alikuwa kama kajipoza, lakini mwanamke alikuwa kapanda, alikuwa anataka haki yake ya nyumba, si unajua? Yani haki yake ya ndoa. Basi mimi nikarudi ndani mule kwa yule mwanamke, mwanaume nimemwacha chooni. Nilipoingia ndani mule nikanatoa maneno mazuri, lakini yale maneno mazuri yalikuwa yani mimi ile sauti yangu na yale maneno nilikuwa nazungumza, yule mwanamke akajikuta sasa mimi sina mshawishi kupitia uchawi ule, yale mazingara, yule mwanamke akamekubaliana na mimi. Oh, yani anajua sasa mume wake sasa, anambia mume wangu, unajua sasa hivi umebadilika sijui na nini, maneno mengi. Sasa mimi nampoza, hamna mke wangu, unajua sometimes ibilisi nini nini, lakini mimi nakupenda sana mke wangu, ndio maana nimekuwa, ndio maana nakuheshimu. Unaona unaishi katika nyumba ya kifahari nini na nini. Yaani hayo mengine pale najishangaa, sijui hata, yani sijui hata nimerogwa, sijui hata kitu gani, hata sielewi yani mke wangu. Yani najikuta tu nipo automatic, lakini sio akili yangu. Basi mwanamke nikajaribu kuongea naye kwa undani zaidi. Akawa amenielewa kweli. Akajua mume wake, akanipa staki kama mume wake, kumbe nilikuwa ni mimi hapa. Na hiyo yote katika moja ya kunini, ya kulipiza kisasi baada ya kipindi nipo maisha ya duniani huku, wao walinifanyia ushenzi. Sasa na mimi nikanalipiza ushenzi kupitia hivyo. Nilipomaliza kufanya tendo langu pale, nikamwambia ngoja nikaoge. Nimeenda nimeoga, kuoga yule mwanamke yani nikamrudisha tena kwenye kulala. Mimi senda kuoga na hata kuja nao kuoga, nikamrudisha tena kwenye kulala. Kulala nilichokifanya mimi yule mwanaume nikampa upumbazo, naye akifika mle ndani asiende kumwamsha yule mwanamke, alale. Alafu asubuhi watakavyoamka amwambie, yani umeenda chooni umekaa masaa yote. Alafu mwanaume aseme, kwani nilipenda? Kwani nilipenda mke wangu? Tumbo limeniuma. Kono masaa yote. Na ulivyorudi moja niamsha. Hamna, nilichoka. Kwa hakujaji, yani asubuhi yake hakumjaji kwa kama alifanya kitu usiku, yani baada ya kuwapumbaza, si unajua? Ili madi asigutukie kama mimi, kama kuna kitu cha kishenzi kilifanyika. Lakini hata siku yenyewe, yani hiyo siku, nakumbuka nilikutana yani mikasa, wakati natoka katika ile nyumba na rudi zangu kule nilipokuwa naishi, nilikutana na misukosuko sana njiani. Sawa. Nilikutana na, yani ilikuwa kama vile sijui miujiza Mwenyezi Mungu, sijui ilikuwa nini, yani sijui, yani nashindwa hata kuelezea. Kwa sababu nilipita kwenye bahari ya Hindi, nilikatiza madi niende huko ninapoenda bahari. Katika bahari niona kitu kimoja cha ajabu, yani mwale fulani kama wa shoti ya umeme au wanaonyeshaga yani kama kitu kinahama katika bahari, yani kiumbe kikubwa kikiwa kinahama kwenye bahari cha Mwenyezi Mungu, kinaenda juu kama kinavutwa na nyororo ambayo sisi binadamu hatuwezi kuiona kawaida. Sawa. Lakini wale wenye neema zao wanajua kabisa kila kiumbe cha Mwenyezi Mungu kinaenda mbinguni. Kwa hiyo nilikutana na misukosuko. Sasa katika kukatiza ile nguvu ya Mwenyezi Mungu, yani ikawa kila nasema mimi njia yangu ndio hii, yani na njia yangu nasema ndio hii, kwa napita njia, kwa sababu unajua hivi vitu vina njia zake, kama unavyoona magari haya sisi na barabara, kuna sehemu barabara nyingine ndege na gari inapita, sehemu nyingine gari haipiti. Kwa ndo pale ule msukosuko ulisababisha maana nilitoka kule muda kama saa ngapi? Kama saa 10, saa 10 nilikaa pale nusu saa kusubiria kile kitu kiishe. Sasa kadri ninavyozidi kukaa pale kusubiria kile kitu kiishe, kuna mawazo yananijia kichwani. Yale mawazo kila kinijia na force yaondoke, yani mimi nataka kurudi katika hali ya binadamu, lakini sasa mimi sitaki kurudi katika, yani kuna mawazo fulani nataka nirudishe katika hali ya binadamu. Mimi sitaki kurudi katika hali ya binadamu. Ule unyama ninaotenda nishaupenda.
Hey, unyama naotenda nishaupenda. Kula damu haupati tabu, yani uhangaiki, yani usumbui sana kichwa, yani wewe ni vitu maamrisho unasema sasa hapa mimi nataka kwenda sehemu fulani, unafanya 1 2 3, ulipii mafuta gari, ufanye nini ufanye nini. Yaani naishi maisha ambayo nilikuwa naona sasa hapa ehe. Na kama vile wanawake na wataka na wapata. Yaani ilikuwa so yani sijui nini, sio hata niingiza katika sehemu gani ambayo mimi katika maisha yangu mpaka leo ninavyosimulia hapa nashindwa kuelewa ndugu zangu mimi niliyekuwa katika mazingira gani. Yaani mazingira ambayo hatatanishi, mazingira hatarishi, mazingira ya unyama. Yaani si hata wanyama akituona, yani wanyama, sababu wanyama walikuwa wanapata bahati, wanyama wanatuona na wanyama wenyewe wanatuogopa sisi kwa matendo yetu tunayofanya. Kwa matendo tunayofanya wanyama wenyewe walikuwa wanatuogopa. Hao sio watu wazuri. Kwanza kituonaga mimi ndo yani kama kuna kundi labda la nini hawa tai, kwa sababu sisi tunapoenda ni sehemu za hatari, sehemu tunaenda kukutana na midudu. Yaani midudu ambayo binadamu mwenyewe, yani binadamu mwenyewe sehemu tunazoingia sisi binadamu wa kawaida, yani kwa hivi sasa hivi nikifikiria je pale naweza nikafika, sidhani kama nitafika. La, sijui kwanza kama hicho kitu, yani kwa sababu da ni Mwenyezi Mungu tu pekee wa kushukuriwa mpaka mnaona ndugu zenu nipo hapa nawaambia haya machache nilikuwa nayo. Nasoma chache ni funzo kuamini kuwa kuna vitu vya ajabu duniani vinatokea na hata watu wanapotea katika mazingira ya ajabu ajabu. Wapo kweli, mkisikia mtu kapotea ni amepotea kweli. Basi katika yale mazingira bwana ndo kama hivyo. Sasa kuna siku hiyo nilipewa kazi. Hiyo kazi bwana, hey, ilikuwa ina mtihani sana. Afu hiyo kazi nilikuwa yani katika maisha yote nilikuwa naishi kule. Tulikuwa tunatoa sadaka, lakini hiyo sadaka hiyo siku niloambiwa sadaka siku hiyo ilikuwa ni sadaka ya kikatili, ya kinyama, ya kishenzi sana. Yaani nikisema kikatili ni ukatili ambao wewe mwenyewe binadamu ukikaa ukiufikiria au ukiusikia ninavyohadisia hapa, nafsi yako yani itakuwa inauma sana. Nakumbuka kulikuwa yani tulipewa taarifa kuna sherehe kubwa. Yaani siku hiyo watakuwepo mabigi. Sawa, mabigi. Hata yule nilikuwa namuona pale chini ya mti, kumbe na yule so bigi ambaye kama nilivyokuwa nafikiria kwa nilikuwa ni bigi. Kulikuwa na bigi kubwa. Yaani siku hiyo linakuja. Sawa. Na hiyo kazi sasa ule cha ajabu sasa. Yaani mimi hapa ni yule jirani yangu ananiambia una kitu ambacho unacho ambacho mpaka wao wamevutiwa sana mimi. Hata yule bigi mkubwa akatoa kazi kusema mimi nataka kazi yangu, yani kazi ya sadaka raundi hii. Kwa sababu alikuwa anatumwa watu wengi sana wanafelisha sometime, yani sadaka inakuwa haiendi ipasavyo. Si unajua? Akaambiwa yani nikatoka amri mimi ndo nikafanya ile kazi, nikapewa na vijana wa kazi. Si unanielewa? Sasa bwana, katika ile kazi nakumbuka nilipewa vijana, yani ndege zilizotoka zitoka ndege kama 10 hivi. Katika kila ndege 10, yani katika tulichoagizwa sisi katika hiyo sadaka ilikuwa tulikuwa tunatakiwa tukachukue watoto hawa wachanga. Hawa watoto wachanga hawa, hivi mnajua kwa watoto wachanga hawa nini wana yani si binadamu sisi tuna mafuta. Sasa tukishakuwa wadogo pale tumezaliwa hatujamaliza hata zile 40 zile, tunakuwa tuna mafuta mengi sana, yani mafuta ya binadamu. Mafuta ya binadamu haya si yani walikuwa tulikuwa tunatumia kwa ajili ya kupotea, na yani na mazingira mengine ya kichawi chawi ya binadamu. Lakini sasa siku yani alikuwa anatakiwa mafuta ya watoto, nilikuwa sijawahi kujua mafuta ya watoto yanatumika sana sana kwenye nini. Siku nikaagizwa mafuta ya watoto. Hayo mafuta ya watoto tunapata vipi siku ya sadaka? Nikajiuliza mafuta ya watoto tunapata vipi? Nikajua mafuta ya watoto kuwatoa tu nini? Kuwatoa labda kuwafutafuta vile, au labda tutakuwa tunafinya finya, kuna vitu vitakuwa vinatoka katika mikono yao, yani katika mwili wao tunakuwa tunaviweka katika sehemu special. Kumbe sio hivyo. Kumbe sio hivyo. Inabidi tukachukue watoto, kuna chumba special kwa ajili cha kuweka wale watoto wale. Sawa. Kile chumba Yani chumba chenyewe, yani katika vyumba vitano vile nilivyowaambia vile tupo tunaishi pale kwa yule jirani yangu tupohamia, ndio kuna chumba special ambayo inabidi kikae watoto. Kweli zimetoka ndege 10, yani hiyo ndege 10 sio zimetoka kwa siku moja, yani zimetolewa ndege 10 zina mafuta fulu. Kwa ndege 10 zile zinatakiwa zikawakusanya watoto ziwalete pale. Idadi haijulikani, yani ipatikane mafuta mengi kwa sababu siku atakuja bigi na watoto wengi sana, yani watoto wengi inabidi tukusanye tuwaweke pale ili mradi wapate kutoka mafuta. Kweli siku ya kwanza tukaasha ndege, tulikuwa yani kazi hiyo ilikuwa sio yani kwa sababu tulipewa muda mrefu kidogo, yani kwa sababu hiyo tamasha, yani hiyo sherehe ilikuwa na, yani ilikuwa imepangwa yani kama mwezi mmoja mbele. Kwa hiyo siku za hizo nyuma, kwa hiyo tukipata gepu tunaenda tunachukua, tunaenda kuwaweka mule watoto. Tukipata tunachukua tunaenda kuwaweka mule watoto. Cha ajabu sasa zaidi, yani cha ajabu ambacho na hata mwenyewe utakawa unajiuliza, watoto tuko na, yani tukio linafanyika mwezi mmoja mbele, lakini watoto walikuwa wanaishi vipi mule ndani? Sawa. Yaani wale watoto mule ndani walikuwa wanaishi, tulikuwa yani kuna mazingira fulani tumewatengenezea. Sawa. So wanalala mule ndani, kuhusu kula ni maziwa nini? Wale wazazi wao wakishalala usiku, wale wazazi wao, yani ilikuwa hiyo ni kwa ni, yani kama vile wajibu wetu sisi, ili mradi wale watoto waendelee kuwa na mafuta mengi mengi na nini. Tulikuwa tuna, yani kuna muda tunaenda, yani usiku tunawapeleka katika manyonyo ya mama zao, ila kisha kucha ile asubuhi sisi tuna ule usiku washanyonya, wale wazazi wao kisha, unajua mzazi maziwa mpaka na kule wanahesabika kule kwao tulipowachukua washakufa. Sawa, kule kwao wanajua washakufa. Sasa sisi tunachokifanya wale wazazi wao wale tunaenda tunawanyonya, yani tunawakamua maziwa, tunaweka katika chombo chetu special, tunawakamua kimiujiza. Tunaweka katika vyombo vyetu special. Afu tunaenda kuna kitu fulani tumewatengenezea wale watoto, yani ambao wenyewe wanajisikia yani kama vile teknolojia ya kisasa ya kulea kuku broiler. Sasa sisi ndio tukawa tunalea wale watoto, yani tukawa tumewasitia kimtambo chao chenyewe special cha kwa wakijisikia kunyonya, yani kuna muda wao wanajisikia, tunajua kabisa mtoto huyu atakaa labda akalala saa kadhaa. Yani na walikuwa wanaishi safi, yani unajua safi, yani mtoto kama anaishi analelewa na binadamu hivi, yani kama yupo na mama yake. Lakini yote tulikuwa tunalea hivyo, lakini yote tulikuwa tunaandalia unyama tu wa kuwafanyia. Ilikuwa sio labda kunini kuwaweka vile kama katika mazingira mazuri nini, yani kwa ajili ya kufanya sadaka yetu ya mafuta. Kweli kipindi tunakusanya wale watoto, tulikuwa na kazi zetu nyingine tunafanya za kafara kafara ndogo ndogo hizi. Nakumbuka siku moja hiyo bado yani watoto kule kwenye nyumba tunawapeleka hawajaenea. Siku moja tunaenda kuchukua maziwa kwa mama, ilikuwa mchana, sababu si tunatembea hata mchana, yani tulikuwa tunatembea hata mchana ila wewe hutujui. Na naweza nikaja nika nipo na wewe hapa, sawa, nika labda kuna kitu nakitaka nakifanya hapo kitu ninachokitaka wewe yani usisi chochote, au unaweza kasi labda kwa sababu wanawake tulikuwa tukiwakamua maziwa wanahisi tu, maziwa yangu bwana yanachuja. Maziwa yangu yanachuja. Mwanamke analia, da mwanangu ogopa ngo ananyonya. Kumbe sisi sasa ndo tunagema yale mafuta, yale maziwa tunapelekea watoto kule katika kile chumba chao tulichotengeneza teknolojia yetu sisi sasa. Basi siku naenda kuchukua maziwa ya mama wale, nipo na madogo kama watatu. Kuna madogo ambao nilikuwa wao napenda, yani wao kwa sababu walikuwa natoka nao mtaa mmoja na matukio yao yalivyopotea wao, yani baada yani wamepotea wao nimepita kama miaka kadhaa hivi, afu nikaja nikapotea mimi. Ila wao sio kupotea, yani wao walionekana wamekufa, lakini walikuwa wamechukuliwa na yule mzee jirani yetu pale.